Kwa wale ambao wanasibiwa na maradhi na unafika wakati wanakata tamaa kuhusiana na maradhi yanayoasibu, mimi napenda niwaambie tu kitu kimoja kwamba kuugua si kufa, na unaweza leo ukawa uko taabani kiasi ya kwamba huamini kwamba kesho yako utaamka salama, lakini kwa uwezo wa Mungu ambaye ndio tunamtegemea kwa kila hali, utaamka kesho ukiwa salama. Na vile vile kile ambacho unakikosa leo, endelea kuweka matumaini kwamba kesho utakipata. Na hao wagonjwa vile vile waamini kwamba kupona ni dakika moja tu. Mungu akisema jambo kuwa nalo linakuwa. Mtegemee yeye katika kila ambacho kinakusibu kwenye maisha yako, lakini usiache kujiuguza, usiache kwenda mbio katika kutafuta tiba ya kile ambacho kinakusumbua, kwa sababu mtu akiumwa sana anaweza akapona kiasi ya kwamba hata hukumtegemea kwamba huyu mgonjwa atanyanyuka na kuwa mzima. Na wakati mwingine anaweza akawa ni mzima, lakini pia likamkuta la kumkuta, na ukaja ukaona kwamba amekuwa ni taabani, na mpaka unajiuliza fulani jana nilikuwa naye. Kwa hiyo zuri na baya, uzima, uhai na umauti ni mipango ya Mungu na si mwanadamu. Mwanadamu hana nafasi yoyote katika kupanga kile ambacho kitatokea.